Maendeleo. Hawa mawahabi, moja katika hoja wanazotupiga nazo ni kwamba kazi yetu sisi ni kusoma maulidi tu, hatuna maendeleo yoyote. Sasa pale Maswa maulidi itasomwa, lakini tumekusudia siku hiyo ndio tutaweka jiwe la msingi la kujenga zahanati ya kwanza kabisa katika mkoa wetu wa Simiyu itakayokuwa ikimilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Allahu Akbar.
Hiyo ni zahanati. Siku zote mimi wanasema matibabu yote tunayotibiwa ni matibabu ya dharura, hayaendani na sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Matibabu yote tunayoyafanya kwenda katika hospitali, tunafanya matibabu ya dharura. Dharura kivipi? Leo mimi na mke wangu namvalisha hijabu, namvalisha nikabu, wanaume wasimuone. Lakini vipi akifika hospitali na anayetakiwa kumhudumia, mwenye utaalamu wa kumhudumia ni mwanaume? Atavua hijabu, atavua nikabu, atafanyiwa matibabu, kwa sababu matibabu mengine hayahitaji utibiwe ukiwa umevaa nguo na saa nyingine umeenda kwenye vipimo. Sasa wewe mwanaume utamsindikiza mkeo mpaka kwa dokta. Ukifika kwa dokta, dokta anakwambia matibabu ni faragha, unatakiwa wewe mwanaume ukae nje, ndani abaki daktari na mkeo. Kitakachoendelea huko ni faragha, kwa sababu matibabu ni faragha. Kwa hiyo yote tunasema kwamba matibabu haya ni matibabu ya dharura. Wewe mwanaume mzima unaingia hospitali, fika hospitali unakuta kibinti cha umri wa miaka 19, 20, nakwambia matibabu unayotakiwa kupewa leo ni kuchomwa sindano.
Naam.
Napangiwa sindano 24, anayetakiwa kukuchoma nani? Binti wa umri wa miaka 19.
Si mdogo.
Utashusha suruali? Hushushi.
Lazima ushushe.
Tunasema ni matibabu ya nini?
Ya dharura.
Ya dharura. Sasa tunataka tuseme kwamba Waislamu tuna kila hali ya kuhakikisha tunajenga hospitali zitakazotibu kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu. Mwanamke atibiwe na mwanamke na mwanaume atibiwe na mwanaume. Na hili tunaenda kulichukulia hatua kwamba hospitali ya kwanza tunakwenda kuijenga pale Maswa kwa jitihada zetu, kwa fikra zetu, na Allah ataweza kutujalia tukaweza kutimiza malengo yetu.
Sallallahu Muhammad.
Tunajenga maabara ya vipimo vya binadamu, ambapo pia vipimo hivyo vitafanyika kwa kufuata sheria za dini. Mwanamke apimwe na mwanamke na mwanaume apimwe na mwanaume. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba bana shekhe, hayo mnayoyasema ni kwamba yako tofauti, kwa sababu mwanamke anajisikia huru sana na anamwamini sana dokta wa kiume kuliko mwanamke mwenzie. Huu ni msiba eh? Nimesikia bwana mmoja anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sijui kwa wanaume naye kama wanajisikia comfortable kama wanapotibiwa na mwanamke. Kwa upande wa wanaume sijui hilo, ila hilo nilikuwa nikielezwa kwamba wanawake wanawaamini zaidi madokta wa kiume kuliko, lakini matibabu ni matibabu na taaluma ni taaluma. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu nimesimama hapa na nimelenga moja kwa moja kwenye maendeleo na muda nilionao ni mchache.